أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين. وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول ربنا في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani Bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aya tuliyotangulia kuisoma ni aya ya Qur'ani ambayo inamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kutuambia sisi sote Waislamu kwamba Mayahudi na Manasara hawatokuridhia wewe Muislamu mpaka ufate mila yao, mpaka ufate yale matakwa yao, mpaka uwe katika mstari unaowafikisha wao katika malengo yao. Kwa nini Manasara vile vile wamezungumzwa? Tumeona katika maelezo yetu ya nyuma kwamba hawa Manasara kwa kiasi kikubwa sana wamefikishwa katika mahala ambapo wanahudumia malengo ya Kizayuni. Lakini unasara kama unasara, tutaona katika aya nyingine ya Qur'ani kwamba watu wa karibu zaidi na Waislamu ni manasara kuliko Mayahudi. Kwa hivyo tatizo kubwa ni Uyahudi, si unasara. Na unasara umeingia kwa sababu tangu awali na kabla ya kuja Mtume tayari ulikuwa umeathiriwa na Uyahudi. Tayari ulikuwa katika misingi ya kutekeleza malengo ya Kizayuni. Na kama tulivyosema mara nyingi kwamba tatizo si Uyahudi, bali tatizo ni uzayuni wa Kiyahudi, kwa maana ya uzalendo wa Kiyahudi. Na tukasema uzayuni ni harakati za kisiasa zinazopigania ule uzalendo wa Kiyahudi, na ni harakati za kisekula na wala si za kidini, japokuwa hutumia umbrella za kidini sawa sawa ni za Kiislamu, za Kikristo na hata za kibepari na za kijamaa kufikia malengo yao. Kwa hivyo katika mazungumzo yetu yaliyopita, ikiwa leo ni mazungumzo ya sita katika kikao chetu hiki cha kuzungumza kuhusu ugaidi wa kimataifa, katika mazungumzo yaliyopita tumenukuu kauli za marais mbalimbali wa Marekani juu ya hatari inayotishia mustakbal na maendeleo ya nchi ya Marekani. Na tulitoa mifano tu ya marais wachache, tungeweza vile vile kutumia fursa ile kuzungumza pengine vipindi kadhaa kuonesha tahadhari mbalimbali zilizotolewa na marais waliokuwa Marekani, lakini na wataalamu mbalimbali waliokuwa na nafasi zao katika nchi ya Marekani. Tuliona takriban wawili katika marais ambao ni waasisi wa shirikisho la Marekani, yani United States of America. Lakini vile vile tukaona yule rais wa tatu namna alivyomwandikia rais wa sita kumtahadharisha.
Na tukaona vile vile namna ambavyo kwa ukali sana rais wa saba wa Marekani alivyozungumza na Mayahudi na kuapa kwamba atawatoa katika ardhi ya Marekani. Lakini yote hii ilitokana na experience ya viongozi wale wa Marekani juu ya Uyahudi katika nchi za Ulaya kama ambavyo tulielezea kwa kirefu. Sasa leo lengo letu katika mazungumzo ni kuzungumza kuhusu Uzayuni na kueneza maadili machafu duniani. Kwamba hii ni sera ya Kizayuni na ilikusudiwa hasa na hasa kupitia elimu. Isipokuwa tutamalizia kidogo maelezo yetu yaliyopita katika kuizungumza Marekani ili tuhamie katika maudhui ya leo ambayo itakuwa inalenga kama tulivyosema kuzungumza kuhusu Zionism and immoral behavior, Uzayuni na maadili mabaya, manake mchango wao katika kuchafua dunia hii kimaadili. Na tutaona katika quotation mbalimbali kuwa wanaamini kuwa katika kuharibu na kuchafua maadili ya watu ndio njia rahisi ya kuwafikisha katika malengo yao. Sasa turudi kumalizia yale maudhui yaliyopita katika mazungumzo yetu ya jana. Ukitizama katika reference mbalimbali za vitabu mbalimbali utaona namna ambavyo mabwana hawa wamefanikiwa kuushika ule uchumi wa Marekani, kwa sababu viongozi tuliowataja katika darasa iliyopita walikuwa wakitoa tahadhari ya namna ambavyo mabwana hawa wanaweza kuathiri uchumi wa Marekani na kuwafanya wale wa Marekani wenyewe kuwa ni watumishi wao. Katika miongoni mwa vitabu mbalimbali vinavyozungumzia ni kitabu kinachoitwa The Secret World Government. Kitabu hiki kimetoa takwimu, na kabla ya hapo vile vile kuna kitabu kingine kizuri ambacho kinatupa picha ya uzayuni duniani. Jina la kitabu hiki ni The Hidden Empire, kwa maana ya kwamba uzayuni ni himaya iliyojificha. Wanapokuwa katika nchi fulani huwa wana establish himaya yao, lakini imejificha. Na tuliyaona maelezo haya katika maneno ya mmoja katika marais wa Marekani pindi aliposema kwamba mabwana hao wakiishi katika nchi yoyote ile huwa hawakai wakawiana na ile civilization ya wakazi wa nchi ile, wanakuwa na mambo yao ya kando yaliyojificha. Na hii ndiyo dhana halisi ya uzayuni. Bwana huyu, Bwana William, aliwafikiwa sana kuchagua hiyo title ya kitabu chake pindi aliposema The Hidden Empire. Maanake ni empire, na tunafahamu maana ya empire ni himaya, sio nchi moja. Maanake empire sio state au sio dola, sio nchi. Empire ni himaya ambayo inaingiza ndani yake zaidi ya nchi moja, yani pakiwepo na utawala ambao una miliki au unatawala zaidi ya nchi moja, pengine nchi 10, 20 na zaidi, huitwa kuwa ni empire. Ndio tuna Ottoman Empire, tuna Roman Empire. Hizi ni empire ambazo zilifahamika wazi katika historia. Lakini bwana huyu William alielezea ile dhana ya uzayuni kwamba ni empire ambayo imejificha, haionekani. Manake ni uzalendo wa kimataifa wa taifa la Kiyahudi. Sasa bwana huyu anasema kwamba 80% ya utajiri na rasilimali za Marekani zinamilikiwa na Mayahudi. 80%. Sasa sijui pindi alipotoa taarifa hizi na sasa hivi itabaki katika takwimu hizo, manake namba hiyo 80% au itakuwa imezidi zaidi, kwa sababu matarajio sio kupungua bali ni kuzidi zaidi. Kwa hivyo hii ndio hali ambayo tunaiona katika nchi ya Marekani, na utaona kwamba ni kwa sababu fikra za kizayuni zilizoibuliwa na materialist, watu ambao ni wa kimaada kama kina Karl Marx, ni fikra zinazoamini zaidi juu ya maada, kwamba ukiweza kuwamiliki watu kiuchumi utawamiliki katika mambo mengine.
Taban, tunapoishi katika ulimwengu wa kimaada wa kibepari, dhana hiyo ina ukweli kiasi kikubwa hata katika ulimwengu wa kijamaa. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatufunza kwamba umiliki wa kweli wa watu hautokani na uwezo wa kiuchumi, bali unatokana na maadili. Kwa hivyo tunatakiwa tuelewe kitu kimoja hapa tutakapokuja kuzungumza juu ya uharibifu wa maadili kwa hawa mazayuni kama njia ya kufikia malengo yao, tutaona relation kubwa iliyopo baina ya kuharibu maadili na kuamini mada, yani material. Yani ile materialism inaafikiana kwa kiasi kikubwa na immoral behavior. Kwa hiyo ni vitu vinaambatana. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yeye anasema, innakum lan tasa'u an-nasa bi amwalikum fasa'uhum bi akhlaqikum, hakika nyie hamtoweza kuwaenea watu, kuwafikia watu, kuwatawala watu, kuwaendesha watu kwa mali zenu. Fasauhum bi akhlaqikum, basi waeneeni watu kwa tabia zenu, kwa maadili yenu mazuri. Kwa hivyo hii ni tofauti ya msingi sana baina ya sisi na ulimwengu wa kimaterial, wa kimada. Sasa takwimu zinaonyesha kwa wakati huo kwamba asilimia 80 ya uchumi wa Marekani unatawaliwa, unamilikiwa na Mayahudi. Lakini wakati huo huo vitabu hivyo tulivyovitaja vinasema kwamba asilimia 86 ya maofisa katika mji mkubwa wa Washington ni Mayahudi Mazayuni. Asilimia 86 maafisa wakubwa wakubwa ambao wana nafasi katika kumake decision katika mji mkubwa wa Washington ni Mayahudi, ambao hawa mabwana ni asilimia chache sana. Kwa hivyo maelezo mengi yanaendelea kwa kusema kwamba wengi katika Mayahudi katika nchi ya Marekani ni wataalamu wakubwa katika sheria, katika mambo ya kisayansi, katika ualimu, katika tiba na udaktari, vile vile hasa katika tiba ya magonjwa ya akili wamewekeza sana huko. Na wanasema kwamba wataalamu 70 bora wa taifa hilo, yani wale wasomi na wataalamu 70 bora wa Marekani, asilimia kubwa katika hao ni Mayahudi, katika wataalamu bora kabisa, kwa sababu hizi fani ambazo wanazimiliki hizi zina ushawishi mkubwa katika jamii. Ukiwa na wanasheria, ukiwa na walimu, ukiwa na madaktari na taaluma nyingine ambazo zina ushawishi mkubwa katika jamii. Kwa hivyo ni watu waliojipanga wakawekeza katika elimu, lakini wakawekeza vile vile katika uchumi, ambao ni nyenzo mbili muhimu sana za kuleta maendeleo. Lakini sisi Waislamu tunaamini na kubwa zaidi ni hivi viwili kutawaliwa na akhlaqi, maadili, kwamba uwe na uchumi unaotawaliwa na maadili, uwe na elimu inatawaliwa na maadili. Swala la maadili wao liko kando kama tutakavyoliona. Sasa hizi takwimu zinaonesha sura kama hiyo katika nchi ya Marekani. Lakini vile vile tukirejea katika rejea nyingine, kwa mfano moja katika vitabu muhimu sana kusomwa kuhusu mambo haya ya Uzayuni ni kitabu kiitwacho Zionism and Racism, Uzayuni na ule ubaguzi wa kirangi au tuseme wa kikabila. Hawa Mazayuni wameelezwa kwa undani namna ambavyo ni wabaguzi popote pale wanapokuwa, na kule kuamini kwao kwamba wao ni bora kuliko jamii yoyote ile inayozunguka, na wao ndio wanaopaswa kuhudumiwa na binadamu wengine. Sasa katika kitabu hiki kinasema hivi kwamba Mayahudi wa Marekani wana nidhamu nzuri ya kuhakikisha kwamba wanatoa michango kwa ajili ya dola ya Israel, na wamejiwekea viwango kwa kila Yahudi. Kwa maelezo yanasema kwamba mabilioni, takriban dola bilioni 5 zinatoka Marekani kila mwaka. Dola bilioni 5 si fedha kidogo, zinatoka Marekani kila mwaka kwenda Israel. Na sijui kwamba mpaka sasa hivi ni kiwango hicho au kimezidi. Matarajio ni kuonekana kuwa imezidi. Na wanasema kwamba Ni lazima kwa kila Yahudi wa Kimarekani atoe mchango wake wa dola 250 kila mwaka. Dola 250. Hiyo ni rasmi. Yani tuseme ni minimum. Kuna wale wanaojitolea zaidi ya hapo. Wanajitolea kwa ajili ya kustawisha dola ya Kiisraeli kwa sababu ya ile spirit ya uzayuni walokuwa nayo. Taban, haya ni mambo ambayo hata sisi Waislamu na vile vile Wakristo na vile vile jamii nyingine zinatakiwa zijifunze kwamba Waislamu wangeweza na wao kuleta ukombozi wa dini yao na kusaidia wale wanyonge katika jamii ya Kiislamu duniani kote kwa kuwekeza vile vile vitu sampuli hiyo, au hata katika level ya kitaifa au kieneo, yani regional level. Kwa mfano sisi tunaweza kuamua kwamba kila msikiti na kila msikiti udhibiti Waislamu, ujue idadi ya waumini wake, uhakikishe una masanduku ya sadaka, uweke orodha ya utoaji wa ile michango, uweke minimum ambayo ni kiwango ambacho anaweza kujitolea hata Muislamu wa kawaida, kisha maximum ambayo haina mipaka kwamba tajiri aweze kujitolea zaidi, pawepo na nidhamu. Taban, haya ni mambo yanahitajia mazungumzo marefu, na utaona kwamba tumeyashindwa kwa sababu ile trust, uaminifu umetoweka baina hata ya waumini na viongozi wa kidini. Kwa hivyo michango vile vile haitoki namna ambavyo inatarajiwa. Kwa hivyo maendeleo yetu yanachelewa. Sasa hayo ni maudhui mengine, lakini mabwana hawa wamejipanga hivyo. Na sisi Sayyidina Ali karramallahu wajha anatufunza kwamba tumche Mwenyezi Mungu na tuwe na nidhamu katika mambo yetu. Kwamba Muislamu anatakiwa amche Mungu na awe na nidhamu, awe well organized. Hiyo ni sifa ya mcha Mungu. Misikiti yetu iwe na nidhamu na mipangilio. Hatuwezi kuendelea kama waumini hawatoi, kama Waislamu wamekunja mikono yao, hawajainyoosha. Lazima tuwe na nidhamu nzuri ya kujitolea, kutengeneza SACCOS mbalimbali, kutengeneza project, miradi mbalimbali na programu mbalimbali za maendeleo. Sasa hawa watu wamefanikiwa, japo kuwa malengo yao, intention yao ni uharibifu, lakini nidhamu yao ni ya kuigwa. Idadi yao ni ndogo sana duniani. Takwimu zinaonyesha, takwimu mbalimbali. Miongoni mwa takwimu zinasema kwamba hawazidi milioni 15 idadi yao yote duniani. Lakini wamemiliki uchumi wa dunia, wamemiliki siasa ya dunia, wamemiliki elimu ya dunia kama tutakavyoona. Wamefanikiwa kupotosha maadili ya ulimwengu. Wamemiliki vyombo vya habari duniani. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu ya nidhamu na mipangilio ambayo yoyote yule atakayeweza kufuatilia akajipanga vizuri ana nafasi ya kuweza kushinda na kuweza kuestablish maadili mema katika jamii badala ya kupotosha. Sasa haya ni katika mambo ambayo yameandikwa yanayohusiana na watu hawa. Na jana tulisema kwamba fursa ingeturuhusu tungetoa quotation za Napoleon Bonaparte ambaye ni Mfaransa aliyekusudia kutawala dunia. Na utaona kwamba aliwachukia sana Mayahudi na akawasema vibaya. Mmoja katika waandishi, Walter Hart, anasema kwamba sababu ya Napoleon kuwachukia Mayahudi ni kwa sababu waliweka kikwazo katika malengo yake ya kutaka kutawala dunia. Bwana huyu anasema hivi taban katika kitabu chake The Truth About Jews, ukweli kuhusu Mayahudi, ukurasa wa 323, anasema hivi, hawa Mayahudi anasema ni washiriki dhidi ya Napoleon ambao walikuwa ni ala muhimu katika kuvunja ndoto yake ya ufalme wa kilimwengu. Ilikuwa ni chama cha Kiyahudi. Yani chama cha Kiyahudi ndicho kilichovunja ndoto ya Napoleon Bonaparte kutaka kutawala dunia. Kwa hivyo kauli za Napoleoni kuwasema vibaya Mayahudi zilikuwa zimetawaliwa na ile hasira ya kwamba hawa walikuwa ni kikwazo. Yani yeye hakufahamu kwamba kuna watu tayari wameshaweka misingi ya kutawala dunia hii. Wale waliosoma historia wanamjua Napoleon alikuwa ni mtu wa sampuli gani. Na utaona vile vile katika vitabu mbalimbali, kwa mfano katika kitabu kiitwacho The Secret World Government ukurasa wa 87, Napoleoni alisema hivi, kuanzia wakati wa Musa, yani Musa alayhi salam, Mayahudi walikuwa wanyanyasaji na wala riba. Vile vile akaendelea kusema vipawa vyote vya Mayahudi vilikolea katika vitendo vya uporaji. Yani vipawa, uwezo wote waliokuwa nao waliutumia vibaya kuhakikisha kwamba wanatumia hila na makri na ujanja waliokuwa na akili waliokuwa nayo katika uporaji. Napoleoni anasema namna hiyo. Anasema wana itikadi inayobariki uibaji wao na matendo mabaya, itikadi iliyojenga misingi ya kuhalalisha vitu hivyo. Mayahudi wanatakiwa wakatazwe kufanya biashara kama walivyopigwa marufuku masonara wanaoghushi aina duni ya dhahabu. Yani iwe ni marufuku Yahudi kufanya biashara, sababu akiingia katika biashara lazima avuruge. Haya ni maneno ya Napoleon. Anasema wanafanya hivyo ili kuendelea na kazi yao. Mayahudi ni viwavi, ni nzige wale ambao wakivamia shamba la mtu wanaliharibu. Anasema kwa hakika wao wanaimeza Ufaransa. Maana Napoleon alikuwa ni Mfaransa. Sasa haya tumesema yapo katika The Secret World Government ukurasa wa 87. Lakini yule bwana tuliomtaja muda mchache uliopita, Walter Hart, anaonyesha kwamba moja katika sababu ya chuki za Napoleoni dhidi ya mabwana hawa ni kwa sababu tu walikuwa ni kikwazo juu ya nia na azma yake, njozi yake ya kuitawala dunia. Kwa hivyo alikuwa na hasira na watu hawa. Sasa Karl Marx akiwa ni mmoja wao, kama tulivyoeleza huku nyuma, amezungumza kwamba hawa mabwana manake ni wenzake, akijieleza kwamba sisi tuna tabia gani, sisi ni watu wa sampuli gani. Hakusita kusema kwamba sisi Mungu wetu sisi Mayahudi ni fedha, ni mali, ni uchumi, na popote ambapo tunaweza sisi kufanikisha malengo ya kiuchumi, sisi hatutizame lolote lile jingine, bali tunakwenda mbio kuhakikisha kwamba tunatawala uchumi wa dunia. Haya ni maneno ya Karl Marx ambayo bila shaka tunaweza tukayanukuu. Maneno haya yamo katika kitabu kiitwacho, si kitabu hasa, ni The British Guardian ambayo ni ya Julai mpaka Agosti mwaka 1924. Ilinukuu taarifa na maelezo ya Karl Marx akiwa ni mmoja katika Mayahudi. Karl Marx alisema hivi, ni nini msingi wa Uyahudi? Manake swali anauliza, ni nini msingi wa Uyahudi? Akajibu kwa kusema ni shauku na ulafi wa kiutendaji wa kupata faida kubwa. Yani ile shauku ya kiutendaji na ulafi wa kutaka faida kubwa, yani ile maximization of profit. Huo ndio Uyahudi. Kisha akaendelea kusema ni katika nini ndio tunaweza kupunguza hisia zake Myahudi za kidini na ibada? Akajibu ni kughushi, yani kupitia kughushi, na kwamba suala zima la kufoji ndio sunna na ndio mwenendo wa Kiyahudi. Kisha akauliza swali, je, Mungu wake, yani Mungu wa Myahudi, je, Mungu wake wa hakika na ukweli ni nani? Yani Mungu wa hakika na wa kweli, si yule wa kupretend, wa kuiga. Mungu wa Mayahudi wa kweli ni nani? Na hapa hasa ni wale Mazayuni. Tizama alichokisema Karl Marx akiwa yeye ni miongoni mwa Mayahudi. Alisema ni fedha taslimu. Yani Mungu wa uhakika na wa kweli wa Mayahudi ni fedha taslimu. Na hii inaonyesha kadri ya ile material mentality, yani ile imani ya kuamini mada waliokuwa nayo Mayahudi. Na taban hata huyu Karl Marx yeye mwenyewe alikuwa ni materialist. Sasa hii ni baadhi tu ya mifano ambayo tumeweza kuiona ya namna ambavyo waliweza kuishika Marekani, lakini na dunia nzima, kwa kushika uchumi, kwa kushika elimu, kwa kushika vyombo vya habari na kwa kutawala siasa ya walimwengu. Sasa moja katika athari kubwa sana ambazo zinatakiwa zizungumzwe, na sisi kama Waislamu tunasema ni mhimili wa maendeleo ya binadamu, Ni swala la kimaadili. Binadamu anapimwa kwa maadili, na maendeleo ya binadamu ni maendeleo ya kimaadili, si maendeleo ya barabara wala ya elimu wala ya teknolojia wala ya ujenzi, bali maendeleo ya kimaadili ndiyo yanaonyesha maendeleo halisi ya binadamu. Kila binadamu anapokuwa na anavyokuwa na utu na ubinadamu, upendo na binadamu wenzake na viumbe vya Mwenyezi Mungu, ndio kila ambapo na ambavyo anakuwa binadamu zaidi. Kwa hivyo binadamu wa leo ni mnyama kwa sababu ya kukosa maadili. Hata kama amefika mwezini hajaendelea bado. Kwa hivyo mchango wa mabwana hawa katika kuharibu maadili ni mkubwa sana. Hatutaki kusingizia kwamba maadili yote yaliyoharibika duniani ni kwa sababu ya Yahudi, lakini tunataka kusema kwamba yeye ana nafasi kubwa sana katika hilo. Na haya ndio tuliosema kwamba tutalenga kuyazungumza kwa kirefu katika mazungumzo yetu ya leo. Bila shaka muda hautotosha na mazungumzo yajayo tutakamilisha inshallah. Katika kuharibu maadili, ilikuwa lazima Mayahudi watawale mfumo wa elimu duniani, kwa sababu kufundisha na kuelimisha watu ndio njia muhimu na njia yenye nguvu zaidi katika kuathiri behavior zao, kuinfluence behavior, hasa kwa sababu ya nadharia mbalimbali zilizokuwepo. Sasa nadharia ya social learning ina nguvu sana kwamba sehemu kubwa ya ushawishi wa kimaadili inatokana na elimu, kusoma. Sawa sawa kusoma formally au informally. Formally hizi elimu ambazo zina nidhamu na taratibu, au informally kusoma kuanzia kwa wazazi na kwa jamii na kuzunguka. Ushawishi mkubwa wa kimaadili unatokana na kusoma. Kusoma kwa kuona, observation, kusoma kwa kusikia, kusoma kwa kuishi mazingira yaliokuwa na hali fulani. Ikiwa polluted kimazingira, na yule anayeishi katika mazingira yale ataathirika. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anakubaliana kwa kiasi kikubwa, bali kauli ya Mtume ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pindi Mtume aliposema kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajjisani, kwamba kila kinachozaliwa kinazaliwa safi, lakini environment ndiyo inayosababisha kiadapti tabia fulani ya Kiyahudi au ya Kinasara au ya Kimajusi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akithibitisha ile social learning, ambapo wenzetu wanatuambia ni social learning theory, nadharia ya kwamba kusoma, kujifunza, ambayo ni lifelong process, hasa informal education, ni kitu kinachoathiri kwa kiasi kikubwa sana maadili kuliko kitu kingine. Kwa hivyo socialization, pakiwepo masala ya environment, socialization ndio ina mchango mkubwa kuathiri maadili. Kwa hivyo Mazayuni waliona kwamba hawawezi kuathiri maadili ya ulimwengu kama hawajatawala mfumo wa elimu wa dunia. Kwa hivyo kazi ya kwanza ilikuwa ni kutawala system ya elimu, na wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, na wamejifaharisha kutokana na mafanikio walofanikiwa. Kwa bahati mbaya sisi tunaanza kuathirika na Mayahudi kuanzia tukiwa darasa la kwanza katika shule zetu. Ni ile tu unconsciously hatujui kwamba Yahudi ndiye anayetufundisha. Sasa labda tutaje baadhi ya watu walioshawishi na kuathiri elimu ya dunia leo hii, kuanzia level ya chini mpaka umalize degree zote tatu, uwe na PhD, uitwe ni profesa. Ni watu kama mwanasaikolojia Sigmund Freud ameathiri kiasi kikubwa sana, na wamejifaharisha kwa sababu Freud anaonyesha kwamba suala la kijinsia, yeye kazi yake ni kupromote mambo ya kijinsia na kuonyesha kwamba behavior za binadamu zinashawishiwa na jinsia kabla ya kitu kingine chote. Hata katika baadhi ya vitabu vinaeleza maelezo yake kwamba hata kunyonya kwa mtoto kuna mvuto wa kijinsia. Hata binti anapompenda baba yake na kijana wa kiume anavyopendwa na mama yake, au mahusiano mazuri baina ya kijana wa kiume na mama yake, baina ya binti na baba yake, ni kwa sababu ya msukumo wa kijinsia. Amepromoti sana dhana ya kijinsia katika maisha ya binadamu na katika kuinfluence behavior. Na utaona huyu ni yule ambaye Sayyid Qutb au Muhammad Qutb katika kitabu cha Shubuhati Haula al-Islam ametaja namna ambavyo Sigmund Freud anavyokanusha dini, kusema kwamba hakuna dini, yani ile system ya Karl Marx na wengine tutakaowataja sasa hivi kwamba hao ni materialist, akisema kwamba binadamu, jamii kisaikolojia, jamii inapitia katika marahili tatu, katika hatua tatu. Hatua ya kwanza ni superstition, kwa maana ya kwamba jamii kuamini mizimu, kuamini mashetani, maanake zile dini za kijadi za kwanza. Kisha yeye anasema hili ni tatizo la kisaikolojia, kwamba amekosa solutions za matatizo, anatafuta wa kumsingizia, anasema mizimu ina ushawishi katika maisha yetu, anatambika, anairidhisha mizimu, anachinja, anatumia pombe na sadaka nyingine mbalimbali anazozitoa. Kisha akitoka pale anapanda kidogo kisaikolojia, jamii inapanda kisaikolojia, inahamia katika hatua ya pili ambayo ni religion. Kwa hivyo sisi Waislamu, Wakristo na wengine wenye dini, hawa wamepanda hatua kidogo, wanasema kuna Mungu aliyeumba mbingu na ardhi na vyote na nini, wakampa sifa yule Mungu, lakini wanasingizia tu hakuna Mungu wa sampuli hiyo. Kisha hatua ya tatu ni science, kwa maana ya kwamba baada ya binadamu kisaikolojia kupita hatua ya kwanza ya superstition, kisha hatua ya pili ya religion, tuko katika ulimwengu wa science. Anatakiwa atafute solution ya matatizo kisayansi, sio kwa kusingizia Mungu na kumuomba Mungu aondoe matatizo, bali yeye atumie sayansi kutatua matatizo. Na katika mijadala ambayo ikijadiliwa baina ya walahidi na Waislamu au Muislamu na mlahidi, Sayyid Qutb anasema moja katika mijadala aliyoifanya alielezwa maelezo haya, kisha akajibu kwa kusema kuwa basi nyie hamjakataa Mungu, bali mmetuthibitishia Mungu tu anaitwa sayansi, anaweza kutatua matatizo yote. Kisha mjadala mrefu wa kwamba je, science imeweza kutatua matatizo yote ya binadamu? Kwanza science mpaka leo hii haijamtambua binadamu yukoje. Ndio ukisoma kitabu cha Alexis Carrel, Mfaransa aliyepata tuzo ya Nobel, kitabu cha Man the Unknown, Al-Insanu Dhalika Al-Majhul, anaonyesha kwamba binadamu bado hajulikani, yani hajajitambua. Kisha anaelezea kuhusu cells za binadamu, ubongo wa binadamu, namna ambavyo hata katika cells zake kuna lebo ya seli ya kiume na ya kike. Ili mradi ni kitabu kirefu. Sasa nachotaka kusema ni kwamba huyu Sigmund ni mlahidi, ni materialist kama alivyokuwa Lenin, kama alivyokuwa mwenzake vile vile Darwin, naturalist na wengine. Hawa ndio wana mchango mkubwa katika elimu ya dunia leo. Robert Charles Darwin na fikra za Kidarwin, Darwinism, tunafahamu sisi na namna tunavyosoma sisi masala ya hata ubaguzi, na huyu Darwin ana mchango mkubwa sana katika kueneza fikra za kibaguzi na kuonyesha kwamba kuna inferior race na superior race. Na wakoloni wametumia ideology na idea za Darwin katika kujustify ukoloni kwamba wao ni superior race na Waafrika na ulimwengu wa tatu ni inferior race. Na yeye ndo anafahamika katika masala ya the survival of the fittest. Kwa hivyo utaona kwamba namna ambavyo tumefundishwa sisi mashuleni, binadamu asili yake ni nyani na amekuwa kitatawur, masala ya evolution of man, namna alivyokuwa kichange ili kutusukuma na kutusindikiza zaidi katika ulahidi badala ya kuamini kuwepo kwa Mungu. Hizi ni fikra ambazo zimo mashuleni mwetu. Sisi wa Tanzania asilimia kubwa ni Wakristo au Waislamu, zaidi ya 70%. Waliobaki ni wanaoamini zile African tradition religion. Lakini mashule yetu bado tunafundishwa sisi binadamu ametokana na mnyama na nini na nini na nini, na ulimwengu umejaa Wakristo na Waislamu. Lakini hizi fikra ni fikra ambazo zinafundishwa duniani kote kwa sababu ya malengo ya Kiyahudi. Na mwingine ni Karl Marx, Yahudi huyu maarufu mwenye mchango mkubwa sana. Tangu tunapozungumza kuhusu ujima, ukabaila, sijui utumwa, ukabaila, ubepari na mwisho ukomunisti. Yale marahili ambayo jamii inapitia, na tutaona katika maelezo, tutaeleza baada ya muda mfupi, kwa sababu yale yametawaliwa na kuamini kwamba shughuli za kiuchumi ndizo zinazoamua aina ya jamii, kuanzia primitive society mpaka kufikia katika communism au communist society. Sasa katika protocol wanazoziita pameelezwa baadhi ya maelezo. Unaweza ukayaona baadhi ya maelezo katika kitabu Islam and Modern Materialist, na ukaona katika kitabu cha Zionism and Internal Security. Unaweza ukaona baadhi ya maelezo yanayoonyesha hivi. Mmoja katika Wazayuni alikuwa akisema hasa katika siasa na protocol zao kwamba azimio letu, napenda tusikilizane vizuri hapa, azimio letu ni lazima liwe katika kujaribu kuzorotesha maadili, kuharibu maadili, ili utawala wetu uimarike katika ulimwengu. Na tutaona namna ambavyo walikuwa wakiamini juu ya masala ya alghaya tubarriru alwasila, ends justify the mean. Kwa hivyo akasema Freud ni wetu, Freud au Freud ni wetu, yani Sigmund Freud ni wetu, naye ataendelea kueneza mahusiano kimwili au mahusiano ya kimwili wazi wazi kwa kutizamwa na wananchi, ili usibaki utukufu wowote ule. Yani kubeba tu ile dhana ya kisaikolojia ya kwamba binadamu anaendeshwa katika behavior zake zote na suala zima la sex, la kijinsia na hisia, feelings za kijinsia katika marahili yake yote yale. Kwa hivyo Freud au Freud ameelezwa hivyo kwamba ni mtu aliyefanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba ulimwengu unashughulishwa sana na masala ya kijinsia. Sasa protocol inaendelea kusema hivi, Freud ni wetu, naye ataendelea kueneza mahusiano ya kimwili waziwazi kwa kutazamwa na wananchi, ili usibakie utukufu wowote, maanake maadili yoyote yasibakie. Hivyo watu wabakie na kutaka kukidhi njaa ya ngono tu, maanake iwe ni jambo litakaowashughulisha sana watu, na utaona kwamba ni jambo likiwa limetangazwa sana huharibu akili za watu. Na hata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatoa tahadhari juu ya kutolitumia swala la ngono na swala la kijinsia kupitia mstari uliowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pale aliposema akikujieni mnaeridhia dini yake na tabia yake muozesheni, na kama hamtofanya hivyo, akasema Mtume, patakuwa katika dunia hii, pataenea katika dunia hii ufisadi na uharibifu wa hali ya juu. Kwa hivyo utaona jambo hili ni kweli lina ushawishi kiasi fulani, lakini si kwa kiasi kile ambacho Freud anasema, lakini wao wametumia vibaya kuhakikisha kwamba dunia itashughulishwa na mambo ya ngono ili wasishughulishwe na mambo mengine. Wao wakawa wako mbioni kuhakikisha wanautawala dunia. Lakini vile vile utaona katika kumzungumza Charles Darwin na Karl Marx, protocol inasema hivi: msifikirie hata kidogo, hata wakati mchache wowote ule, kuwa haya ni maneno matupu tunayoyazungumza. Fikirieni vyema jinsi tulivyoandaa mafanikio ya fikra za Darwin na Marx. Kwa hivyo masala ya Darwinism na Marxism ni vitu vilivyoandaliwa kuhakikisha kwamba vinatiliwa nguvu na vinaenea duniani na watu wote wanasoma, ili waweze kuwarahisishia mazayuni kufika katika malengo yao. Kwa hivyo wanasema hivi, tutazipa fikra zao utangazaji na umaarufu wa kutosha. Yani tutainvest katika fikra za Marx na za Darwin kuhakikisha zinaenea duniani. Mtenguko wa kimaadili utakaoletwa na nidhamu hii ni wa uhakika katika fikra za wasiokuwa Mayahudi. Tutaanzia hapa tulipokomea katika kuzungumza juu ya uharibifu wa maadili kupitia fikra za Kizayuni. Nas'alullaha al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.